Mtu amekuita kazi, ah?
Eh, kazi hapana, we ni self employment ndo tunajaribu.
Umejaribu hizi zingine wanakataa. Ah?
Mtu anakuangalia na appearance anakujudge, bado hiyo kitu ijaisha, ndo nini tunajaribu kuimaliza. Anyway, serikali inasema 5% kwa kampani ya mtu inafaa ikuwe wale ya mlemavu, ndio bado hiyo tuna fight for it.
Na mmoja mlemavu mmoja. Eh. Umesema mtu anaangalia, okay, waiters, alafu anakuona hivi.
Anakwambia we'll call you.
Pia umeambiwa will call you.
Hakuna kupigiwa, unapigiwa.
Umejaribu kazi ngapi?
Mimi nijaribu hiyo moja nika give up.
Gani? Hebu explain ilikuwa wapi?
Nilikuwa okay, nimefanya beauty. So nimeenda kwa mtu aniandike nifanye. Juu since sina bado mimi sijapata pesa yenye nitafungua yangu. Mtu anakuambia tu nitakupigia. Inaenda hivyo.
Beauty ilikuwa wapi? Hapa mtaa. Ah, we basoja pe.
Nikaja.
Si hizi tumeandika, mimi acha nikwambie. Nimeandika CV mpaka za waiter na zisomea waiter. Mpaka nilikuwa napeleka mpaka Westland huko ndani. Nimepeleka kwa kila mahoteli, mpaka nikapeleka hoteli ya Wachina. Nasikia tu, nasema tu, naambia mwingine, huyu mwingine ana translate ati she can cook anything. Sijui nini nini. So sisi tulikuwa tumeandika mpaka tulichoka, but unafikanga mahali unasema yenyewe, hii si mwito. Watu wanakujaji, unaandika ma CV mpaka unasema, ah, acha sasa nijiemploy. So that's how I end up nikuwa kujiemploy. So kwa hiyo hakuna ingine ulijaribu kama mjengo hivi?
We nitawezana. Wataniangalia hadi wanihurumie.
But kwanza wasa mtaa, sema for example mtu ako na kazi hapo, unaita tu Liz.
Juu nilishajikubali. Hadi nifanye nini mguu haiwezi rudi.
Haiwezi.
So inafaa ni accept ni move on. Juu always people will always talk. Hata ufanye kitu mzuri mbaya, watakujaji tu.
Haya, hebu tuambie challenges za hizi kama hii, hizo ulipata aje? Juu ni kama umekaa nazo sana.
Hii kwanza hii
Maybe kuna mtu siku moja anaweza kuwa na hii anataka kuku support na
hii mwenzake juzi bwana imeniangusha nikienda kanisa, imeharibika.
Hii imeharibika.
Mmoja sasa hii si unaona hazifanani. Hizi kuna Good Samaritan alinipea hiyo moja, na hii nilipewa last year wakati wa Disability Day.
Hii. So sasa unafanya self employment. Kazi gani?
And nafanya hiyo beauty.
Beauty.
Nilinunua beauty therapy iko ina contain manicure, pedicure, facial, makeup, massage hivyo.
Iko wapi? Duka yako iko wapi?
Sina duka. Nilinunua tu vitu za kuanzia kidogo. Nikifanya fanya kwa nyumba, ninapost watu wanaona, mtu anakuja hivyo.
Sasa inafaa unitumie hizo picha zako za beauty, uko nazo ukifanya. Maybe unajua kuna watu uguzwa, mtu anaweza sema, acha tumfungulie hata ka kiosk because unapatanga kwa nyumba si sana.
Si sana watu kuja.
But mtu akiona nje anasema, acha tu support. So guys, kama kuna mtu ako na ka small support, unaweza support Liz hapo, naambia baadhi, acha nikuongezeka pesa, acha nikuongezeka nini. Rent ni pesa ngapi ya hizo kiosk? Acha mimi niko na 2000 hapa, shika. But the people support. Kuna mtu unaweza weka hii video saa hii, hataiona saa hii, ataiona baadaye. That's what happened. This is the power of online. Mimi nimefanyiwa interview na Eve Mungai. Sijajua mbona hii pesa iko tu kwa akili yangu kila saa ya hii interview. Okay, kuna wengi wamenipatia, but hii ya Eve Mungai nimeifanya interview for like 2 months or 3 months ago. Kuna mtu alikuwa anaiona after 3 months, akakuja akaniambia, habari yako bana? Alikuwa mwanaume. Nimeona interview yako hapa bana, ni kali sana bana. Mimi hata niko hapa nataka nikutumie ka kitu, fanye ka shopping ka kidogo. Alinitumia 3,000. Hiyo pesa ni mingi. Ilikuwa ni 20, the year 2021 hapo 2020. Nikaenda nikafanya shopping tu ya 3,000. Mimi nikipeonga pesa, ukiniambia nifanye mimi hufanyanga na hiyo. Nikafanya shopping. Juu sina kitanda, sina mattress, sina meza, nikaweka hapa chini kwa carpet kama hii, nikaipiga picha. Nikamtumia, nikamwambia thank you so much. Hiyo wakati nilikuwa bachelor. Nikamwambia thank you so much, itanisaidia. Nimechukua maspaghetti. Spaghetti ilikuwa 50 bob. Imagine sasa uchukue spaghetti ya 500, hiyo ni ngapi? Nikanunua vitu mingi, but akaona, akaangalia hizo ma inaitwaje? Necessity ama what? Hizo first priority. Alikuwa nadhani maybe nitanunua lotion, sijui nitanunua nini, nitanunua soda. Mimi nimemwekea hapo unga, mchele kilo sijui ngapi, sukari. Akaniambia wow, this is so good. Wacha nikutumie 15,000.
Ndio aliona najua kubalance. So naona nikatumia 15,000 nikashukuru. So sometimes mtu anaweza ona hizi interview, mtu akusupport, maybe mtu ako na mahali akuite mahali uende upeane talk ama upeane experience yako na kusupport, si ndio? So wakitaka kukupata wakupate na namba gani?
Namba yangu ni 07 48 11 72 40.
Tutaweka hapo 07.
48 11 72 40.
Asante sana, hiyo iko poa. Haya, una plan kuolewa?
Eh, si kila mtu anataka kuolewa.
Kielezi.
Dream of every woman.
Ati dream of?
Every woman.
Eh.
Do you support marriage ubamba mafala?
Mm-mm. Marriage haibambi mafala.
Inafanya nini? Is marriage okay?